Na tumekuwa tukiendelea na somo lenye kichwa cha somo kinachosema vikwazo vinavyokuzuia usifike kwenye hatima yako. Na somo hili ni mahususi kabisa mwishoni mwa mwaka, linataka likukumbushe kwamba pamoja na mbio yako ulionayo kuyaendea malengo yako, kutimiza maono yako, lakini wakati mwingine unaweza ukakwama kufika pale unapotarajia kufika, sio kwa sababu huna bidii, lakini kuna vikwazo ambavyo hivyo vikwazo vikiwa mbele yako vinaweza vikafanya usiende kwenye hatima yako. Kwa tumeanza kuvichunguza hivyo vikwazo mpaka Jumapili iliyopita tulikuwa tunaangalia, na wale ambao wanafuatilia mafundisho pia Telegram na YouTube, mpaka jana tulianza kuangalia kikwazo namba 5. Na kwenye ibada hii nataka tuangalie pia kikwazo hicho namba 5, lakini kwa sababu ya jambo lililo mbele yetu naomba tuende kwenye kikwazo namba 6. Hata kama kwenye mafundisho mengine baadaye tutarudi hapo namba 5 kwa sababu kuna mambo hatujayaangalia, lakini tuangalie kikwazo cha 6 kinachoweza kukuzuia wewe binafsi usifike kwenye hatima yako, usifike kwenye malengo ambayo Bwana anakusudia ufike na wewe mwenyewe pia umejiwekea ili ufike. Kikwazo cha 6 ni hiki: unashindwa kumtolea Mungu sadaka au matoleo kama sehemu ya urejesho wa mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya hali yako ya sasa. Unapata upinzani, unapata kikwazo, unapata shida ya kumtolea Mungu sadaka. Na shida hiyo inatokea wapi? Sadaka ipi? Sadaka ambayo imebeba kurejesha uhusiano wako na Mungu. Na kwa nini unashindwa kumtolea Mungu sadaka? Ni kwa sababu ya hali yako ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai, Hagai sura ya kwanza, Hagai sura ya kwanza, na angalia kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Biblia inasema, mstari wa 4 tuanze nao. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hampati joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha mbali. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu nyumba yangu inakaa imebaki kuwa gofu la nyumba ya wakati ambapo kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya mwanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Ndio moja ya mistari ambayo sio vizuri sana kuisoma, lakini imo kwenye Biblia, imo. Nimekuambia unashindwa kumtolea Mungu sadaka Yenye lengo la kurejesha mahusiano yako na Mungu. Kwa nini unashindwa? Ni kwa sababu ya hali yako ya sasa. Sasa unisikilize. Kitabu hiki cha Hagai nilichokusomea kina stori muhimu sana kwenye somo hili ambalo nakwambia. Wana wa Israeli walipotoka uhamishoni, wakati ule walipotoka uhamishoni, na ni wakati wa manabii kadhaa kama kina Zekaria, na ilikuwa kama mwaka wa 520 kabla ya Kristo kuzaliwa, na Hagai na wenzake wakawa wanatoa unabii. Na wakati Wayahudi wametoka uhamishoni wakiongozwa na Zerubabeli, na huyu Zerubabeli alikuwa mjukuu wake Yehoyakimu kuhani mkuu. Sasa wakati huu walipotoka uhamishoni, wametoka kwenye nchi ambazo walitekwa, na waliporudi katika taifa lao, wakati wanaondoka hapa Yerusalemu, nyumba zilichomwa moto, palibomolewa, hekalu likachomwa, kwa pakawa pamevurugika sana. Kwa muda huo wote wa miaka waliokaa uhamishoni 70, wanarudi hali ni mbaya sana. Na waliporudi wakati ule Joshua na viongozi wa wakati ule wakaamua wahimize, sio Yoshua yule wakati wa Musa, hapana, ni Yoshua mwingine kuhani. Wakaamua watengeneze na kina Hagai na wengine, wakaamsha mioyo ya watu ili wajenge kwanza hekalu, wawe na mahali pa kumwabudu Mungu, alafu ndipo wafanye shughuli katika mambo yao. Na kwa moto huo huo, kwa uamsho huo huo, wakafanikiwa kuweka msingi wa hekalu. Na walipomaliza kuweka msingi wa hekalu, kukatokea zuio. Kuna Biblia inasema na watu wa historia wanasema kuna kikundi cha watu kilitoa ushauri kwamba tunaona kwa sababu ya hali yetu kama wananchi ni mbaya sana, hatuna nyumba nzuri sisi wenyewe, bado hatuna mashamba ya kutosha. Tukiwekeza nguvu zetu na fedha zetu zote kwenye kujenga hekalu, mambo yetu yatakwama, sisi wenyewe tutashindwa kusimama kwenye mambo yetu. Kwa hiyo tuache kwanza huu msingi, twende tukafanye mambo yetu. Sisi tukishajenga nyumba zetu, tukimaliza mambo yetu, tutarudi kujenga. Haikuwa ni ambayo, kwa sababu wanasimamisha kwa muda ili wakafanye mambo yao kwanza, wakimaliza yao ndio warudi kwa Bwana, wamjengee hekalu, wamjengee nyumba ya ibada. Na ushauri ule ukakubalika kwa watu, viongozi nao wakakubali, makuhani wakakubali, na watu wakaenda wakajenga. Lakini wakati wanapambana kujenga nyumba za kwao, na wakati ule nyumba zenye mbao walikuwa wanaweka vizuri na nakshi nzuri sana, kwa akawa wanajenga nyumba za kwao. Wale wanaosoma mambo ya Israeli, kama unafuatilia historia, unaona wana wa Israeli walikuwa wanajenga gorofa za namna ambavyo walikuwa wanajenga. Wewe mpaka leo ukienda hayo makumbusho yapo, walikuwa wana hizo teknolojia. Kwa hiyo wakaanza kujenga vizuri nyumba zao. Na unajua wakati ule si kama leo, dhahabu, madini haya walikuwa kama wavae sana kama heleni na nini, walikuwa wanatumia pia kujenga. Wanaweza wakaweka nakshi katika nguzo zao, labda madini fulani, malimali na vitu vingine, wakatengenezea nyumba zao nzuri kabisa za kupendeza. Wakati huo wote, na unajua ilikuwa ni miaka mingapi wamesimamisha hekalu? Ni miaka 16. Na wale wahubiri walipoanza kuamsha mioyo ya watu, pia walitumia miaka 2. Kwa hiyo ni miaka 18 baadaye ndio hekalu linaanza kukumbukwa tena. Lakini hapa nataka nikuonyeshe ni mambo gani yalitokea sasa. Ukimsoma hapa Hagai ni kama anakuja kuleta majawabu ya shida. Na ndio kipindi hiki hiki ambacho pia unasoma Biblia inaeleza mambo ya kina Malaki hayo, unakuta yanaelezwa mambo ya kina Yoeli huko, unakuta yanaelezwa kwamba duniani wakati wanafanya harakati zao wamesahau nyumba ya Bwana, kukawa kunatokea wadudu wanaitwa tunutu, madumadu, wakipanda shambani hawavuni. Hao wadudu hata ukipulizia dawa hawasikii.
Wakiwekeza mitaji haikui, watu wakifanya mambo yao hayawezekani, wakila chakula kinaleta magonjwa, wakivaa nguo hawapati moto. Maana yake ni nini? Zile ni nchi za baridi, kwa watu walikuwa wanapata limonia, vifua vikuu, wanapata matatizo, wanajaribu kufanya jitihada zao, wanatengeneza nyumba zao nzuri, wawe na amani katika ndoa, hawapati amani. Wanalipa karo kubwa kwenye mashule ili watoto wao wainuke wafikie kwenye hai, labda kwenye level kubwa za elimu ingekuwa ni hapa Tanzania. Wanashangaa vinavyotokea si vile ambavyo walivitarajia. Labda wanaangalia hela hii ningepeleka kanisani kama zaka, au ningepeleka nikanunue marumaru kwa ajili ya nyumba ya Bwana, lakini nawezaje wakati nyumba yangu haijaisha? Nawezaje wakati sina viwanja vya kutosha? Nawezaje wakati taasisi yangu haijafanikiwa hiki, haijafanikiwa hiki? Kwa hiyo wakati mambo ya Mungu yamekwama, ya kwao yanaenda. Na Mungu aliacha yaende, lakini aliwabidi. You can imagine unaposoma watu wamepata mshahara, wametia mfuko uliotoboka toboka. Maana yake hiyo fedha haiko hai. Ni kama vile wababa wenzangu mko kama sijui kama nyinyi inapataga hiyo hali, maana mimi inanipataga, naweza nikashangaa hapa na milioni hapa nimeiwekea mipangilio, alafu baadaye hata imeendaje sijui. Na baadaye mtu akiniuliza hiyo hela iko wapi hapo, unasikia hasira eh? Kwa sababu yani huna maelezo. Labda unapata fedha fulani ingekusaidia kitu fulani, labda unawaza kwamba sasa hivi nilipofika hapa ningefanya kitu fulani kingenipa furaha, alafu unafanya kile kitu unashangaa ndio unapata shida. Biblia inaeleza hapa wazi kabisa, kama nimenisikia nikisoma, kwamba kumbe mtu akishindwa kumtolea Bwana sadaka inayoweza kurejesha mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya kujitetea kwa hali yake aliyo nayo sasa. Vitu gani vinafanya ujitetee? Moja, unaona ni wakati wako wala sio wakati wa Mungu. Yaani unasema unajua mimi sasa hivi hata haya mambo, na kweli hata mimi mwenyewe naelewa, mimi mwenyewe naona kama ni wakati wangu, si ndio jamani? Yaani kuna wakati unasema hivi, hizi hela ninazotoa kanisani, mara dirisha 270,000, mara leo sijui hivi, hawajui kama mimi na mimi nina mambo yangu. Nataka mtaji wangu ukue, nataka nipeleke mwanangu shule nzuri, huu ni mwisho wa mwaka nina mambo mengi. Unaona sio wakati sahihi kwako wa kufanya mambo kwa Mungu, wa kutoa fedha yako kwa Mungu. Na unapata huo ushindani mpaka unakushinda kabisa. Mungu amekupa muda, amekupa fedha, amekupa, lakini unaona ni wakati wa kukimbiza mambo yako. Ile nguvu hapa tu ningekwambia tu ujipime, ile nguvu unayoitumia, ile energy unayotoa kuwekea vipaumbele mambo yako, unaweza ukaitoa ile ile kwenye mambo ya Mungu. Na unapo fight kwenye shughuli zako, na saa hii ndio unaweza ukaniambia kabisa, sasa mimi nitapambanaje na mambo ya Mungu na mimi sio mchungaji? Hapa sio swala mchungaji. Hawa nao hawakuwa wachungaji. Lakini hasira ya Mungu ilipokuja, hawa nao walivuna, walikula hawakushiba, walivaa hawakupata joto, walipata mshahara haukuwa na baraka. Ugomvi umetokea wapi? Umetokea kwa sababu wamesahau mambo ya Mungu, wameona ni wakati wa mambo yao. Na wakati mwingine inatokea unaweza ukayafanya mambo ya Mungu very general. Unaweza tukafanya mambo ya Mungu kwa local material, kwa vitu ambavyo ni vya kawaida. Na kwa nini tunafanya hivyo? Wakati huo ukitaka kufanya ya kwako unafanya kwa vitu ambavyo ni very quality. Kitu gani kinatokea unafanya hivyo? Kwa sababu unajaribu kufikiria kwamba na ndio maana hapa Biblia inasema walipokuwa wanakutana hekaluni, wanapokuwa makuhani wanasema hamna shida, hata tukalie viti vimeenda upande, hata tukae kwenye nyumba za kawaida kawaida, si tukitoka hapa nitaenda nyumbani kwangu, mimi nina marumaru, mimi nyumbani kwangu kuna vitu vizuri, nimefanya mambo yangu kwa uzuri. Mungu kumbe tukifanya vile anakasirika. Anataka tumpe nafasi ya kwanza. Anataka Kwenye mambo yake. Anataka hata atokee mtu asikie uchungu, awaze mambo ya Mungu, apambane kwa mambo ya Mungu kama anavyopambana na mambo yake. Sema amen. Lakini kitu cha pili, inatokea tu huoni umuhimu, huoni umuhimu kufanya vitu kwa Mungu, huoni umuhimu. Unajua kuna ile unasubiria uguswe, eh? Ujigusi. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja alikuwa anatuongoza hapa, anaitwa Boniface Wood kutoka jijini Arusha. Alipoingia hapa anasema, hivi jamani, hawa waumini wa hapa hawajigusi. Mbona kazi iliyoko hapa ndani inaweza ya mtu mmoja tu? Anasema kwa nini? Ya mtu, anasema unafikiri mchungaji kupiga plasta hapo nje siku hiyo ni mtu mmoja. Akaniambia wewe ujuaje? Na yeye basi ni muumini. Anasema sisi waumini tuna hela ujuaje? Na tuna mipango ya mambo makubwa sana. Ila shida yetu tunataka tuguswe we. Ile kujigusa wenyewe si mara nyingi sana. Na mimi nikajitetea nikampitisha pitisha hapa, nikamwambia unajua tuko wachache sana, tumefanya mambo mengi sana, lakini alirudia rudia sana. Wale waliokuwepo hapa alirudia rudia sana. Unajua kuna wakati inatokea tu uone umuhimu, unaridhika na hali tulionayo. Na ukipewa nafasi useme, unasema unajua tumefanyaga mambo mengi sana, tumefanya mambo, yani tumetoka mbali sana. Lakini ukienda kufight kwenye mambo yako, nataka nikwambie hivi, ukisema nanyoshea hapa, unasema yani hapa punda afe iweje, mzigo utafika. Ni kwa sababu ya umuhimu unaowekea mambo yako. Ni kwa sababu ya ule umuhimu unaoweka kwenye miradi yako. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, ona umuhimu wa kufanya mambo ya Mungu. Piga makofi kwa Bwana. Ona umuhimu binafsi. Tunatafuta kanisa la namna hiyo, uone umuhimu wewe binafsi, kwa sababu ukifanya vile unarejesha mahusiano yako binafsi ya masuala ya uchumi na Mungu. Na usipofanya hivyo unajiwekea kikwazo wewe mwenyewe. Haleluya. Wakati nasoma hii nikawa nakumbuka hata wakati tunachimba lile shimo, kuna watu waliweka umuhimu. Umuhimu kabisa. Watu wamesweti hapo zaidi ya masaa 12. Siku iliyofuata tena zaidi ya masaa 8. Watu wanapambana, ni kwa sababu wameweka umuhimu. Na kuna watu wamechimba hapo kwa kawaida, hata kwao hawachimbaji, lakini wameweka umuhimu hapo. Mungu anataka aone kwenye mambo yake unaweka umuhimu. Siku nyingine hata ujiulize, hivi mbona nikija kanisani naona kuna kitu hakijakaa sawa kila siku. Uende hata kwa mchungaji umwambie nilikuwa nawaza hivi. Unajua ukipata watu wa namna hiyo, unajua nina watu wanawaza pamoja na mimi. Lakini saa hii makanisa mengi anayetakiwa kufikiri namna gani ni mchungaji, shauri yake. Akiwaza sawa, asipowaza sawa. Na ndio maana ukuta watu wana hofu, wanasema akiwepo mchungaji wa maendeleo tutakuwa na maendeleo. Akiwepo mchungaji asema hivi, maendeleo hayategemei mchungaji, yanakutegemea wewe muumini. Ukiona umuhimu, hatutalala kwa sababu hayuko mchungaji mwenye maendeleo. Kila siku tutakimbia. Kwa nini? Kuna watu wanaona umuhimu kwenye mambo ya Mungu. Sema amen. Lakini wakati mwingine basi inatokea tu unadharau mambo ya Mungu. Na unajua ni mbaya sana. Ukidharau mambo ya Mungu, umemdharau Mungu. Unayaona madai ya kitabu cha Hagai, anasema nyumba yangu inakaa hali ya kudharaulika. Yaani sikia nikwambie, ikitokea watu wanapita pembeni ya kanisa lenu, alafu anasema hivi hao waumini, hii nyumba hii, angalieni, angalieni jamani. Si tu inadharauliwa nyumba, anadharauliwa mwenye title ya hiyo nyumba. Kama ni Mungu wetu ndiye anayedharauliwa. Kama huko kwingine kwenye mambo ya dunia, kwenye majumba ya starehe, kwenye kumbi za starehe, na saa hii tuna nyumba nzuri za starehe hapa Ifakara. Tuna Homeland, Si sasa Homeland na nani? Na nani? Na Vunja Bei. Si ndio ziko kwenye quality? Zina ubora labda kuliko nyumba. Sijui kuna nyumba gani hapa, mimi sijazunguka sana. Kuna kanisa lina waziri kwa ubora.
Na picha ya hii kanisa, yaani Mungu tu atusaidie tumalize hapo. Na picha ya hii kanisa, yaani inapigwa simboli fulani hivi inaendaga na keji. Yaani watu watakuwa wanakuja anataka tu akae hapa. Imepigwa vioo vinang'aa hivi. Imepigwa hiyo air condition humu ndani unasikia tu. Haya mambo lazima tufanye kwa Bwana. Haleluya. Yaani wakati mwingine fikie mahali kuna mtu tu anaomba, ni wa kanisa jirani, anaomba kufungia ndoa humu ndani. Anaomba shughuli yake ifanye. Kwa nini? Kwa sababu ya quality. Haleluya. Na tukifanya hivyo maana yake hatudharau mambo ya Mungu, na anayetukuzwa ni Mungu wetu. Piga makofi kwa Bwana kama unanielewa. Lakini pia kwa sababu ya kushindwa, hatima yako ndiyo inayoharibika. Ukisoma hapo unaona hawa watu walikuwa na hatima, wanapanda mashamba, wanatarajia vingi, badala yake vinatokea vichache. Hatima yao inaharibikiwa kwenye kona gani? Kwa sababu wamedharau mambo ya Mungu, wameshindwa kumtolea Mungu sadaka. Hatima yao. Na sikia niwaambie, hakuna kitu kinachotosha kama vijana tulioko hapa, kama wababa mlioko hapa, kama familia zilizoko hapa, unakimbia kwenye malengo yako, unakimbia kuzifikia hatima yako, na unajaribu kumwomba Bwana. Kumbe Mungu ana hasira na wewe kwa sababu umedharau mambo yake, kwa sababu unaongelea kazi yake katika namna ambayo ni ya dharau. Unasema bana, haya mambo hata hivi hivi inatosha, hapo inatosha. Na wakati mwingine unaweza kusema sasa tumepata hata mchungaji kijana anapenda mambo mazuri, si mimi. Mimi nahama, lakini tunataka tufanye vitu quality kwa Mungu wetu. Na mimi nimwambiaga Mungu, kila mahali utakaponipa kutumika lazima tufanye vitu katika hali ambayo nini? Ni quality. Kwa sababu tuna Mungu mwenye nguvu anayetubariki sisi, hata kama ni dhaifu tuwaze mambo mazuri, kwa sababu tuna Mungu anayeweza. Sema amen. Ni maombi yangu kwa Mungu. Kwa maana wakati mwingine labda jambo la mwisho unakuwa na unakwama kwenye kumtolea Mungu na unaruhusu kuwa na visingizio. Una visingizio. Wakati unatoa visingizio kwenye kazi ya Mungu, lakini mambo yako yanaenda. Umekuwa na visingizio. Ila mambo yako wewe yanaenda, lakini mambo ya Mungu unatoa visingizio. Ukisikia kuna kumwabudu Mungu, kuna ibada, kuna vipindi, kuna kujitoa, kuna harambee kama hii, unatoa visingizio. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unatengeneza tu visingizio na huwa haviishagi. Unasema sasa, unajua mimi gari yangu imeharibika. Kwa harambee leo kwa kweli hamtaniona. Unajua sasa mimi sijamaliza madeni, nadaiwa benki. Kwa hamtaniona leo. Yaani leo mnisamehe tu. Hivi una kisingizio gani leo? Leo umetokea na kisingizio gani mtumishi? Hebu punga mikono juu namna. Haleluya. Wangapi mko humu ndani na mmeshakuwa na visingizio vya kuwatosha? Mnasubiri tu muda ufike mniambie visingizio vyenu. Bwana asifiwe. Inatokea tu. Na hivi kuna mtu anaweza akakosa kitu cha kusingizia? Ukiamua inapatikana.